Wanangu na vijana wangu na wapendwa wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usika bunai waffaqaka Allahu ta'ala likulli khair wajannabaka min kulli su'in wa shar biikhraji dunya an qalbik. Na kuhusia mwanangu, wasia wa pili katika wasia wa Al-Allama Al-Mamaqani rahmatullahi ta'ala alayhi, na kuhusia mwanangu, Mungu akuwafikishe kwa kila lililokuwa na kheri na kuepushe na kila lililokuwa na shari, kuitoa dunia katika moyo wako. Mwanangu, nakuhusia kitu cha kwanza, mtangulize Mungu. Kitu cha kwanza, tanguliza maelekezo ya Mungu na mtume wake na Ahlul Bait. Dunia ije daraja la pili. Watawatarat al-akhbaru bidhammiha, riwaya ni nyingi mno zimekuwa mutawatir zilizopokelewa kwenye kuitaja vibaya dunia. Watahadhiru min hubbiha, na kuwatahadharisha watu kuipenda dunia. Riwaya ni nyingi mno. Hatta warada anna hubba dunya yunsi al-akhirah, mpaka imepokelewa ya kwamba kuipenda dunia kunaisahaulisha akhira. Ukiwa na tabia ya kupenda dunia 24 hours una focus kwenye fedha, una focus kwenye utajiri, riwaya zinasema wewe uko hatarini kwenye kuisahau akhira. Wa anna fi talabiha idraran bil akhirah, na kwamba wa anna fi talabiha, na kwamba katika kuitafuta akhira, katika kuitafuta dunia, idrarun bil akhirah, ni kuidhuru akhira. Ukishamuona mtu wanapambana hapati muda wa kumwabudu Mungu wake, yeye shughuli yake ni fedha, mtu huyo ajue kwamba ataidhuru akhira. Wa fi talabi al-akhirah idraran biha, na katika kuitafuta akhira ni kuidhuru dunia. Ukishamuona mtu yeye hamu yake mapambano yake ni akhira, ujue huyo tayari dunia haiwezi kumtawala, ashaidhuru. Mwanangu, kijana wangu, fandhur ila ahkarihima, angalia kile ambacho ndiyo kiko duni zaidi kuliko chingine. Wahawin alaika lidraru bih, usije ukakubali ukadhuriwa na kitu ambacho kiko chini hakina thamani. Mwanangu, ukaye ukijua wa annahuma dhurratani la tajtamiani, dunia na akhira ni vitu viwili vinavyodhuru, havikusanyiki pamoja. Mwanangu, dunia na akhira, au huma kalmashriqi walmaghrib, ni kama vile mashariki na magharibi. Fabiqadari ma taqrubu min ihdahuma tabudu min al-ukhra, kila unavyojitahidi kujikaribia kimoja ndio unapokaa mbali na chingine, ndio unavyojiweka mbali na chingine. Ukipambana kuwa karibu na akhira, kuwa karibu na Mungu, ndivyo unavyojiweka mbali na dunia. Ukipambana kujiweka karibu na dunia, ndivyo unavyopambana kujiweka mbali na Mungu. Wahuma kalmai wannari la tajtamiani, dunia na akhira ni kama vile moto, ni kama vile maji na moto, havikusanyiki hata kimoja. Mwanangu, na kuhusia kitu cha kwanza, akili yako, ufahamu wako, akhira itawale. Hatua ya pili, dunia Ndiyo ije baada ya akhira. Mwanangu, kijana wangu, wafakaka Allah, Mungu akupe tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.